SIMBA ni lidude likubwa, wakiamua lao hawashindwi, wamepita nayo Yakubu Selemani. Ni maneno ya David Pasco ambaye anajiita kama ni friji bovu, ambaye anadai kwamba friji bovu nilishanusa hatari kuwa SIMBA ni lidude likubwa, wakiamua lao hawashindwi. Hii nilizungumza wiki moja iliyopita kuwa ingawa JKT Tanzania wamempiga pini Yakubu Sulemani, lakini SIMBA wakimhitaji hakuna kuzuia. Taarifa zikufikie chani ikiisha tu Nyanda bora mzawa. Kwa sasa Yakubu Sulemani atavaa jezi ya Msimbazi. Aliweza kutoa taarifa hiyo David Pasco baada ya tetesi kudai kwamba Yakubu Sulemani ameweza kusajiliwa kunako klabu ya Simba Sport Club licha ya kuwa JKT kuwapiga pini SIMBA na kuweka vigezo vingi ambavyo vilimfanya mchezaji asiweze kucheza kunako klabu ya Simba Sport Club, lakini kwamba kwa uwezo wa SIMBA mtu yeyote ambaye anahitajika na klabu hiyo basi ni lazima aweze kuchukuliwa, na hivi ndivyo ambavyo SIMBA wameweza kuonyesha ukomavu wao na ubabe wao kwamba hawawezi kubishana na mtu. Hivi ndivyo ambavyo David Pasco aliweza kutoa taarifa yake kwa kudai kwamba mchezaji huyo tayari ameshasajiliwa na klabu ya Simba Sport Club, lakini kinachosubiriwa kwa sasa ni kwamba michuano ya Chani ikishaisha basi mchezaji ataungana na wachezaji wenzake wa timu ya Simba Sport Club kwa ajili ya mazoezi na kujiandaa kwa ajili ya msimu wa 2025 2026. Mchezaji huyo ambaye amekuwa akiwindwa kwa muda mrefu na timu ya Simba Sport Club kutokana na uwezo wake ambao anauonyesha mpaka sasa akiwa kwenye lango, ikiwa ameruhusu magoli machache zaidi kwenye ligi ya NBC Premier League, lakini rekodi yake ambayo anaweka mpaka sasa amemaliza kwenye makundi akiwa na clean sheet nyingi kuliko magolikipa wengine. Hivi SIMBA wakaona huyu ni mtu na nusu ambaye wanahitaji naye, na hivyo kuweza kupangua na kuvunja sheria zote ambazo zilikuwa zinamkataza mchezaji huyo kwenda kunako klabu ya Simba Sport Club, na hatimaye Mo Dewji akaamua kuweka mzigo na kuweza kwenda kunako klabu ya SIMBA, na huku ikieleza kwamba mchezaji huyo ameweza kusajiliwa, yani SIMBA wameweza kumsajili mchezaji huyo na mchezaji mwingine wawili, huku ikieleza kwamba SIMBA ametoa pesa nyingi kwa uhamisho wa wachezaji, lakini na wao wamewapa wachezaji takribani watatu, kama ni biashara ambayo ni barter trade ya kubadilishana wachezaji kwa wachezaji, huku JKT wa kila pesa kidogo.